Nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa ngazi zote, kuanzia ngazi yetu ya kata ambapo kulikuwa na kamati ya siasa ya kata, lakini pia nawashukuru wajumbe wote wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Cheyo. Lakini la pili nikishukuru Chama cha Mapinduzi ngazi yetu ya wilaya, Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya ya Tabora mjini, kwa sababu pia kulikuwa na vikao vya kufanya maamuzi ambavyo sisi wagombea tunapaswa kuheshimu na tuwe tayari kwa chochote ambacho kitatoka kama maamuzi kwenye vikao vya chama. Lakini pia nishukuru kamati ya siasa ya mkoa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora kwa kufanya maamuzi na kuona ninafaa kuendelea kuwa diwani, kuendelea kuwa mgombea wa kiti cha udiwani kwenye kata yetu ya Cheyo. Kwa hiyo kwa ufupi niseme nitoe shukrani kwenye chama, kwenye ngazi zote kama ambavyo nimesema hapo awali. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu mchakato bado ulikuwa unaendelea na bado chama kikaona mimi ninafaa kuendelea kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Cheyo na hatimaye baadaye wakarejesha jina langu. Kwa hiyo sikujisikia vibaya, nilikubali, ni maamuzi ya chama na nilimeshazoea. Unajua 2010 niligombea, ni jina likawa alikurudi, nilikubali, lakini 2015 jina likarudi, nikapata udiwani. Kwa hivyo sio kitu cha kudumu. Ikitokea limerudi unamshukuru Mungu, ikitokea umekosa pia unashukuru Mungu. Ni vitu vya kawaida kwenye siasa. Kwa kipindi changu cha miaka hii mitano kutoka 2020 2025, kwa kweli niko proud sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea wetu wa nafasi ya kiti cha urais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa mara ya kwanza naomba niseme tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 2 kwenye kata ya Cheyo. Nafikiri tangu nchi imepata uhuru kiasi kama hicho cha pesa hakija kufika kwenye kata hii. Ndio maana leo ukipita unaona Kazima imekuwa mpya, unaiona Cheyo sekondari imekuwa mpya. Lakini naomba niwaambie pia sisi ndio tulikuwa namba moja kwenye elimu ya msingi kwa matokeo haya yaliyopita. Tunafanya vizuri kwenye afya, si ndio? Kwani mkienda zahanati mnapata shida yoyote? Haya, lakini kuna mgogoro, kuna shida ya maji kwenye kata ya Cheyo. Tuna shida ya umeme kwenye kata ya Cheyo. Nafikiri unasikia vizuri. Sasa tunachokifanya safari hii ni kuibadilisha kata ya Cheyo kuwa Ulaya. Na tupo kwenye fezi ya tatu ya mradi wa Benki ya Dunia. Barabara yetu ya kutoka kwa Mrema mpaka kufika pale Mnarani kwa Justini itajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa sasa hatuna changamoto kubwa. Tulikuwa na shida ya barabara, tulikuwa na shida ya maji, tulikuwa na shida ya umeme, zote tumezitatua. Kwa sasa ni kuhakikisha tunaboresha kata yetu ili iwe ya mfano, ili watu wote ikiwemo na wewe kama uishi kwenye kata hii uje utafute nyumba ya kupanga au ujenge hapa Cheyo.
Hii umechukua fomu yetu ya kugombea udiwani na uendelee ukipeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Cheyo. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti na katibu wetu, napenda nielekeze njia ambayo tutaitumia kupitia.